Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wanafunzi wa kimataifa wanaosomea Marekani na wanaopanga kuja hapa Marekani wafurahishwa na utawala wa Rais Donald Trump kutozuia tena viza za F1. Shirika la ndege la Kenya KQ limeanza tena safari zake za ndani ya nchi leo baada ya kusitisha safari hizo kwa siku 99 kutokana na janga la COVID-19. Rais Donald Trump atumia mfano wa hatua za utawala wake dhidi ya shirika la teknolojia la China Huawei kuonyesha jinsi anavyopambana na China wakati wa utawala wake. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Ni matumaini yangu kwamba haujambo. Karibu, mimi ni Mary Mgawe, twende pamoja kwa dakika 30 zijazo. Na hivi leo basi katika Duniani Leo tunaanza na taarifa za hapa Marekani, ambapo wanafunzi wa kimataifa wanaosomea Marekani na wanaopanga kuja kusomea hapa nchini pamoja na wazazi wao wameelezea kuridhika kutokana na uamuzi wa utawala wa Rais Donald Trump kutozuia tena kuwapatia viza za masomo za F1. Ukikabiliwa na mashtaka manne katika mahakama ya taifa na upinzani kutoka mamia ya vyuo vikuu, utawala wa Trump uliamua kubadili kanuni ambayo ingeliwahitaji wanafunzi wa kimataifa kubadilisha vyuo vyao au kuondoka nchini ikiwa vyuo hivyo vitakuwa na masomo ya mtandao peke yake kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Uamuzi huo ulitangazwa na Jaji Alison Balof alipoanza kusikiliza kesi mjini Boston iliyowasilishwa na chuo kikuu cha Harvard na chuo cha teknolojia cha MIT. Jaji Balof amesema maafisa wa uhamiaji wamekubali kuondoa kanuni ya Julai 6 na kurudi katika hali ilivyokuwa. Richard Nyamahanga, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Bloomington, Indiana, amesema huo ulikuwa ni uamuzi ulioondolea mzigo mkubwa wa wanafunzi wengi wa kigeni.
Kwa kweli sisi ni tamko ambalo tumelipokea vizuri sana, tumelipokea kwa furaha kubwa sana kwa sababu mwanzoni lilikuwa ni tamko ambalo linaleta msongo wa mawazo kwa wanafunzi wengi wa kimataifa kwa sababu ni jambo ambalo lilitokea ghafla bila maandalizi yoyote. Kwa hiyo kuanza kusema uondoke au ufanye nini, hali ilikuwa ni tete kidogo, kwa hiyo ilikuwa inaongeza msongo wa mawazo kwa kiwango kikubwa. Hivyo baada ya kutengua kauli hiyo, kwetu sisi ni jambo ambalo ni la furaha sana na tunashukuru sana kwa hilo.
Nyamahanga anasema kutokana na uamuzi huo hivi sasa wataweza kusoma kupitia mtandao bila kuwa na wasiwasi wowote. Ama kwa hakika ni habari njema kwa wanafunzi wa kigeni. Na katika habari nyingine, huko nchini Tanzania, mwanasiasa mkongwe nchini humo Bernard Membe ni dhahiri sasa amejiunga na chama cha ACT Wazalendo. Katika mazungumzo na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe alimtambulisha mwanasiasa huyo kama mwanachama wao mpya katika mazungumzo ambayo Bernard Membe mwenyewe alishiriki na kueleza kuwa tarehe 6 Julai Membe alikwenda katika ofisi za tawi la ACT Wazalendo Rondo na kujisajili. Akizungumza katika mkutano huo, Membe ameeleza azma yake ya kushiriki kutaka kuwa na mchango wa kuleta mabadiliko kwani Tanzania inahitaji, na kwamba atashiriki katika uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Kila laheri nchini Tanzania wakati wa mchakato huu unaoendelea katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Na shirika la ndege la Kenya KQ limeanza tena safari zake za ndani ya nchi leo baada ya kusitisha safari hizo kwa siku 99 kutokana na janga la COVID-19. Safari za shirika lake dogo Jambojet pia zimeanza. Shirika hilo limeanza kwa safari zake za Mombasa na Kisumu Jumatano asubuhi katika tukio lililozinduliwa na waziri wa usafirishaji James Macharia. Ndege ya kwenda Kisumu iliondoka uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta saa 4:30 asubuhi na kutua saa 5:20 ikiwa na abiria 66 ndani yake. Ndege iliyokwenda Mombasa iliondoka Nairobi saa 4 asubuhi. Naendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo.
Rais Donald Trump wa Marekani anatumia mfano wa hatua za utawala wake dhidi ya shirika la teknolojia la China Huawei kuonyesha jinsi anavyopambana na China wakati wa utawala wake. Marekani inaishutumu Huawei, kampuni kubwa ya teknolojia ya China, kwa kuwa tishio la usalama, shutuma ambazo zinakanushwa na kampuni hiyo ya China. Utawala wa Trump unataka washirika wake wa Ulaya kuachana na Huawei katika mipango yao ya kuboresha matumizi ya mawasiliano kwenda 5G.
We confronted untrustworthy Chinese technology and telecom providers. We convinced many countries, many countries, and I did this myself for the most part, not to use Huawei
Tumekabiliana na teknolojia ya China na makampuni ya mawasiliano yasiyoaminika. Tumeshawishi nchi nyingi zisitumie Huawei kwa sababu tunadhani ni hatari kiusalama.
because we think it's an unsafe security risk. It's a big security risk. I talked many countries out of using it.
Nimeshawishi nchi nyingi zisitumie Huawei kama wanataka kufanya biashara na sisi.
If they want to do business with us, they can't use it. Just today, I believe that UK.
Wakati huo huo, Trump pia aligusia hatua ya Uingereza kutotumia Huawei. China nayo imeshutumu Uingereza kwa kula njama na Marekani kuhujumu kampuni hiyo kubwa ya teknolojia ya China. Msemaji wa China amesema Beijing italinda makampuni ya China, lakini hakusema kama kutakuwa na hatua za kulipiza kisasi.
Shirika la ndege la Afrika Kusini limekubaliana na wakopeshaji wake kuingia makubaliano mapya yatakaloliwezesha kuendelea na shughuli zake. Jumla ya dola milioni 600 zitatumika kukwamua shughuli za shirika hilo na lakini pia kupelekea nusu ya wafanyakazi wake kupoteza ajira. Serikali imesema mpango huo ni bora kwa wafanyakazi wa shirika la ndege la Afrika Kusini ambalo limeendelea kupata hasara badala ya kufunga shughuli zake kabisa, na miungano ya wafanyakazi imekubaliana nayo. Shirika la ndege la Afrika Kusini halijapata faida kwa muda wa miaka 9 na limekuwa likipokea msaada wa kifedha kutoka serikalini. Polisi wa Ujerumani wamewakamata wahamiaji haramu 31 waliokuwa wanasafirishwa ndani ya lori la barafu karibu na mpaka wa Ujerumani na Jamhuri ya Czech. Lori hilo lenye namba za usajili za Uturuki lilikuwa linasafiri kutoka mpakani kuelekea mji wa Dresden kusini mwa Ujerumani Jumanne usiku liliposimamishwa na polisi. Lilikuwa limebeba pia matunda na mboga. Polisi hawajatoa ripoti kuhusu hali wala uraia wa wahamiaji waliokamatwa. Polisi wamekabiliana na maelfu ya waandamanaji mjini Jerusalem nje ya makao ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Waandamanaji wanamtaka Netanyahu kujiuzulu kutokana na kesi inayomkabili ya ufisadi pamoja na shutuma za usimamizi mbaya wa janga la korona nchini Israel. Maandamano hayo yameongozwa na wanaharakati wa kupinga ufisadi waliomtaja Netanyahu kama waziri mkuu mhalifu. Waandamanaji wamekiuka maagizo ya kutosogeleana na kutakiwa kukaa nyumbani ili kujizuia na maambukizi ya virusi vya korona. Wamepaza sauti za kumkashifu Netanyahu kabla ya kutawanywa na polisi. Waandamanaji 50 wamekamatwa. Mafuriko ya ghafla yameua watu 16 katika mkoa wa Sulawesi kusini mwa Indonesia. Watu wengine 23 hawajulikani walipo kufuatia mafuriko hayo. Afisa katika wilaya ya Luwu amesema kwamba mafuriko hayo yalianza Jumatatu jioni kufuatia mvua nzito iliyosababisha mito mitatu kufurika zaidi na maji kuingia katika makao ya watu na barabarani. Watu 4,000 wameathirika kufuatia mafuriko hayo huku usafiri ukitatizika baada ya barabara kuzibwa kwa matope. Na watu 17 wamejeruhiwa vibaya kufuatia mlipuko wa moto uliotokea baada ya bomba la kusafirisha mafuta la kampuni ya mafuta ya Shukar Mostorod kuvuja karibu na barabara yenye shughuli nyingi mjini Cairo, Misri. Bomba hilo la mafuta linapita kando mwa barabara kuu na maafisa wanasema moto ulilipuka kutokana na magari yaliyokuwa yanapita barabarani kukanyaga mafuta yaliyovuja. Bomba hilo lilifungwa na moto kuzimwa kabla ya uharibifu mkubwa kutokea. Karibu darzeni 2 za magari yameungua.
Ulikuwa unatizama taarifa mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari, na unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tukio la kutia saini mkataba wa amani baina ya serikali ya Sudan na ushirika wa waasi ambao lilikuwa lifanyike Jumanne limecheleweshwa tena kufuatia mashambulizi kaskazini mwa Darfur. Mashambulizi hayo mapya yalifanyika dhidi ya kambi za watu waliopoteza makazi yao na kuua watu 9 na kujeruhi wengine 20. Mashambulizi baina ya vikosi vya usalama na makundi yanayopinga machafuko Darfur yalisababisha kutangazwa kwa hali ya dharura katika eneo hilo. Makundi ya waasi yanayoshiriki katika mazungumzo ya amani yanailaumu serikali ya mpito ya Sudan na maafisa wa jimbo la Darfur kwa kushindwa kupatana na wanamgambo wapiganaji katika jimbo hilo, kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Katika habari nyingine, baada ya kutia saini mswada wa amri ya kiutendaji ambayo anasema itawajibisha China kwa hatua zake za nguvu dhidi ya watu wa Hong Kong, Rais Donald Trump wa Marekani amewaambia waandishi wa habari kwamba hajazungumza na Rais Xi Jinping na hana mpango wowote wa kuzungumza naye. Mswada huo na amri ya kiutendaji ni sehemu ya hatua za utawala wa Trump dhidi ya China kwa kile anachosema ni vitendo vibaya vya nchi hiyo ambavyo inadai kuficha maelezo kuhusu maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa binadamu. Lakini katika taarifa yake Jumatano, waziri wa mambo ya nje wa China imesema inapinga vikali mswada uliopitishwa na bunge la Marekani mapema mwezi huu. Na kampuni ya Marekani ya kutengeneza kompyuta na simu ya iPhone Apple imepata ushindi mkubwa katika mahakama ya Umoja wa Ulaya ambapo imeamua kwamba kampuni hiyo haina haja ya kulipa kodi ya miaka ya nyuma yenye thamani ya dola bilioni 15 kwa Ireland. Kamisheni ya Ulaya iliwasilisha mashtaka hapo 2016 ikidai kwamba Apple imefikia makubaliano maalumu na Ireland ili kulipa kodi kwa viwango vya chini kabisa. Lakini mahakama hiyo ya Ulaya yenye makao yake nchini Luxembourg imeeleza kwamba kamisheni hiyo haikufanikiwa kuonesha ushahidi wa kisheria kwamba kampuni inafaidika na mkataba huo. Waziri wa fedha wa Ireland Paschal Donohoe amesema ameridhika kabisa na uamuzi huo, kwani alikuwa na uhakika hapa kuwepo na mkataba kama huo. Kampuni ya iPhone ya Ireland ilikata rufaa kutokana na uamuzi wa mahakama ya sheria ya Ulaya iliyochukuliwa mwaka 2001. Na waziri mkuu wa India Narendra Modi anasema mataifa ya dunia yanabidi kufanya kazi pamoja ili kuweza kukabiliana na changamoto za kiuchumi zinazotokana na janga la virusi vya korona. Akizungumza kwenye mkutano kupitia mtandao wa viongozi wa Umoja wa Ulaya hii leo, Modi aliwaambia viongozi wenzake kwamba ana dhamira ya dhati kujenga ushirikiano wa karibu zaidi na jumuiya hiyo. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel na Rais wa Kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen walihudhuria mazungumzo hayo yaliyozingatia masuala ya biashara, usalama na mabadiliko ya hali ya hewa, mbali na suala la ugonjwa wa COVID-19. India ni nchi ya tatu duniani hivi sasa yenye wagonjwa wengi wa COVID nyuma ya Brazil na Marekani. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Tutaenda kupumzika kidogo, lakini kabla mapumziko, kwako wewe mtazamaji uliyejiunga nasi hivi sasa, pengine kuna kitu umekikosa, nikukumbushe kidogo tu. Katika habari zilizotangulia tulikuwa na taarifa ambayo inaeleza kuhusu wanafunzi wa kimataifa wanaosomea hapa Marekani na wale wanaotarajia kuja Marekani pamoja na wazazi wao wameridhishwa kutokana na uamuzi wa utawala wa Rais Donald Trump kutozuia tena kuwapatia visa za F1. Na huko nchini Tanzania, habari nyingine ambayo tulikuwa nayo hivi leo ni kuhusu mwanasiasa mkongwe nchini humo Bernard Membe. Ni dhahiri sasa yuko katika chama cha ACT Wazalendo. Na habari nyingine ni shirika la Kenya la KQ limeanza tena safari zake za ndani ya nchi leo baada ya kusitisha safari hizo kwa siku 99, jambo ambalo limewafurahisha Wakenya wengi ambao wanasema sasa ni dhahiri kwamba wataweza kuendelea na shughuli zao za kawaida. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Ni matangazo ya Duniani Leo naendelea kuangalia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na Umoja wa Mataifa umesema kwamba kiwango cha ukosefu wa chakula duniani kiliongezeka kwa kiasi cha milioni 10 mwaka jana na kuonya kwamba janga la virusi vya korona linaweza kusababisha zaidi ya watu milioni 130 kukumbwa na ukosefu wa chakula mwaka huu. Haya ni kulingana na ripoti ya mashirika matano ya Umoja wa Mataifa kuhusu usalama wa chakula duniani. Kenneth Bwire anasoma ripoti kamili.
Mashirika matano ya Umoja wa Mataifa yanakadiria kwamba karibu watu milioni 690, sawa na takriban asilimia 9 ya idadi ya watu duniani, walikumbwa na njaa mwaka 2019, ikiwa ni ongezeko la watu milioni 10 ikilinganishwa na mwaka 2018, ikiwa ni karibu watu milioni 60 tangu mwaka 2014. Akizindua ripoti hiyo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kwamba sehemu kubwa ya dunia imo katika hatari kubwa ya kukumbwa na uhaba wa chakula.
Entrenched is rising. Countries continue to grapple. Countries continue to grapple with malnutrition in all its forms, including the growing burden of obesity.
Nchi zinaendelea kukumbana na utapiamlo wa kila aina, ikiwemo watu kuwa na uzito wa kupindukia.
The COVID-19 pandemic is making things even worse.
Janga la COVID-19 limesababisha hali kuwa mbaya zaidi.
Many more people are slipping into hunger this year. We cannot let this happen.
Watu wengi huenda wakakumbwa na ukosefu wa chakula mwaka huu.
The report is clear. If the current trend continues, we will not achieve Sustainable Development Goal 2, zero hunger by 2030.
Hatuwezi kuruhusu hili kutokea. Ripoti hii inaweka mambo wazi. Iwapo hali ya sasa itaendelea, hatutaweza kutimiza lengo la pili la maendeleo ya msingi ambayo ni kumaliza kabisa ukosefu wa chakula ifikapo mwaka 2030.
Kulingana na ripoti hii, bara Asia lina idadi kubwa ya watu wanaokabiliwa na ukosefu wa chakula, ikiwa ni karibu watu milioni 381. Asilimia 20 ya watu barani Afrika hawana lishe bora, na ripoti hiyo vilevile inatabiri kwamba Afrika itakuwa na zaidi ya nusu ya watu watakaokosa chakula kabisa. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Tijjani Muhammad Bande amesema kwamba zaidi ya watu bilioni 2 wanakabiliwa na utapiamlo kwa sasa.
Such as malnutrition and non-communicable diseases. Over 2 million people today suffer from malnutrition.
Kwa kweli, wanaotaabika kutokana na ukosefu wa chakula wamo katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi vya korona kutokana na hali yao ya afya kudhoofika kwa kukosa lishe bora na kuambukizwa magonjwa mengine ya kuambukizwa ambayo yanafanya kinga yao ya mwili kudhoofika.
Indeed,
La kusikitisha zaidi ni kwamba wanaokosa chakula ni watu maskini wasio na uwezo wa kupata huduma bora za afya, maji safi na mazingira safi, au hata bila nafasi ya kujiweka karantini au kujitenga na watu wengine.
Kote duniani, ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa inatabiri kwamba maambukizi ya virusi vya korona yanaweza kusababisha zaidi ya watu milioni 130 kukosa chakula kabisa ifikapo mwisho mwa mwaka 2020. Asia inaongoza ikiwa na zaidi ya watu milioni 381, ikifuatiwa na Afrika kwa jumla ya watu milioni 250, Latin America na Caribbean zikiwa na jumla ya watu milioni 48. Viongozi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyoandaa ripoti hiyo wameonya kwamba miaka 5 baada ya dunia kuelezea kuwa ilikuwa na nia ya dhati kumaliza njaa, ukosefu wa usalama wa chakula na aina nyingine zote za utapiamlo, bado hakuna dalili zozote za kutimiza malengo haya ifikapo mwaka 2030. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo ambayo ama kwa hakika inaonyesha ni wakati wa kujipanga, watu milioni 130 kukosa chakula ifikapo mwishoni mwa mwaka huu kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Na wanaharakati wa kimazingira wameanza kuhofia athari zinazoweza kusababishwa na vifaa vya plastiki vinavyotumika katika kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona kama vile plastiki za kujifunika uso, gloves au hata mavazi ya plastiki ya kujikinga mwili. Kutokana na wasiwasi huo, makampuni kadhaa ya Ulaya yameanza sasa mradi wa kutengeneza vifaa vinavyoweza kuoza baada ya matumizi ili kulinda mazingira, kinyume na ilivyo plastiki. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Lundo la plastiki kando ya barabara au kwenye mapipa ni ushahidi tosha kwamba janga la korona bado linaendelea kushuhudiwa ulimwenguni, wakati mataifa yakijitahidi kulinda watu wake dhidi ya maambukizi. Sian Sutherland ni mwanzilishi mwenza wa kundi la A Plastic Planet.
In plastic production. I think all of us are very aware of this massive ramp up in plastic production that really is in the name of COVID-19.
Nafikiri sote tunaelewa tatizo linalosababishwa na vifaa vya plastiki vinavyotumika kujikinga dhidi ya COVID-19.
And one of the major uses of that has been to create plastic.
Plastiki imekuwa ikitumika kutengeneza mavazi muhimu hasa yanayotumiwa na wahudumu wa afya maarufu kama PPE.
Kulingana na Cyan na kundi lake la A Plastic Planet, karibu vifaa milioni 750 vya PPE vilisambazwa kwa wahudumu wa afya kuanzia mwishoni mwa Februari hadi katikati ya mwezi Aprili.
Single use, ripped off, put in the bin.
Vifaa hivi vinatumika mara moja na kisha kutupwa kwenye pipa. Haviozi kamwe, na kwa hivyo tunahitaji kutumia bidhaa zinazoweza kuoza baada ya kutumika ili kulinda mazingira.
Kampuni moja kwa jina Real Brands, ambayo mmoja wa waanzilishi wake ni Ian Bates, imeanza kutengeneza zaidi ya vifaa milioni 1 vya kujifunika uso kwa wiki kuanzia mwezi uliopita bila kutumia plastiki kama anavyoeleza.
It's made entirely of compostable and sustainable material. So the visor, the clear part, is made of wood pulp, made from trees.
Bidhaa zetu hazina plastiki. Tunatengeneza kwa kutumia bidhaa kutokana na miti, kwa mfano kifaa kinachofanana na kioo na kinachotumika kujifunika uso.
It's incredible that it's clear, but that's the case. And it's, of course, it's made of cardboard.
Vifaa tunavyotengeneza ni rahisi kuvitumia na pia vinaoza vikishatupwa.
And we've designed it so that it would be as simple as possible. So you literally, you take it.
Mbali na kutengeneza vifaa vya kujifunikia uso, makampuni kama Real Brands yanajitahidi kuanza kutengeneza maski ambazo zinaweza kutumika kwa muda mrefu kama ile ya VP195 wanaosema kuwa inaweza kuoshwa na kutumika tena kwa takriban mara 30. Nicole McDermott ni afisa mkuu wa operesheni kwenye kampuni ya kutengeneza maski ya Ocean View.
The idea that so many of these masks are disposable for
Inasikitisha
Inasikitisha kuona kuwa maski nyingi zinatumika mara moja tu na kisha kutupwa.
a key part of our wardrobe just seems madness. For a key part of our wardrobe to be disposable.
Hilo lina athari kubwa kimazingira.
Vifaa vya kujikinga na maambukizi vilivyotumika huenda vikachangia kwenye takriban tani milioni 13 za plastiki zinazoingia kwenye bahari zetu kila mwaka, kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka wa 2018.
Haya ni taarifa yake Harrison Kamau hiyo inayoeleza kwa masuala ya kimazingira zaidi kuhusu vifaa vya plastiki ambavyo vinaweza vikatumika katika kujikinga wakati huu wa maambukizi ya korona, kwamba pia inaweza kuleta athari za uchafuzi wa mazingira. Unaendelea kuangalia matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama ujuavyo, ni siku ya Jumatano na tunazo habari za teknolojia. Hivi leo basi tuangazie sasa maswali hayo ya sayansi na teknolojia, ambapo baada ya serikali ya Uingereza kutangaza hatua kali inazozichukua dhidi ya kampuni ya teknolojia ya China Huawei, hususan kuhusu suala la kampuni hiyo kushiriki kwenye mchakato wa ujenzi wa mfumo wa mawasiliano wa 5G, maswali yanaendelea kuibuka juu ya iwapo mfumo huo utazinduliwa na kuanza kutumika katika wakati uliotarajiwa katika maeneo mengine duniani. Mwenzangu BMJ Muriithi amekuwa akifuatilia yaliyojiri na kutuandalia ripoti ifuatayo. Hebu tuitizame.
Kampuni ya Huawei imekuwa moja ya wadau wakuu katika mchakato wa ujenzi wa mfumo ambao umekuwa ukitajwa na wataalamu wa teknolojia kama utakaobadilisha kabisa mustakabali wa mawasiliano ya simu na vifaa vingine kwa ujumla kama tunavyoujua kwa sasa. Na ingawa kumekuwa na utata wa hapa na pale pamoja na tetesi mbalimbali kuhusu mfumo huo, wanasayansi wanakubaliana kwamba hali ya mawasiliano itabadilika pakubwa wakati mfumo huo utakapoanza kutumika kote duniani, hususan ikizingatiwa jinsi ambavyo mifumo ambayo tayari imejengwa ya 2G, 3G na 4G imeonyesha mafanikio makubwa. Akitoa taarifa hiyo kwa niaba ya Waziri Mkuu wa Uingereza, Waziri wa Habari na Utamaduni Oliver Dowden aliliambia baraza la wawakilishi mjini London kwamba vifaa vyote vya kampuni hiyo ambavyo vimetumika kufikia sasa ni lazima viondolewe kufikia mwaka 2027. Waziri huyo pia alikiri kwamba hatua hiyo itakuwa na gharama kubwa na hata kuchelewesha uzinduzi wa mfumo huo wa 5G nchini Uingereza.
This means a cumulative delay to 5G 2 to 3 years and costs of up to £2 billion.
Hii inamaanisha kwamba kwa ujumla ucheleweshwaji wa uzinduzi wa mfumo huo kwa miaka 2 au 3 na gharama ya hadi pauni bilioni 2 utakuwa na athari kubwa kwa mifumo ya mawasiliano ambayo inatumika Uingereza.
This will have real consequences for the connections on which all our constituents rely. And I have to say that to move faster and further than after 2027 target would have considerable and indeed unnecessary further costs and delays.
Lakini ni lazima pia niseme kwamba kubadilisha mpango wa uzinduzi huo kuwa baada ya mwaka wa 2027 kutakuwa na gharama kubwa hata zaidi.
Wakosoaji wa Huawei wanasema kuiruhusu kampuni hiyo kushiriki katika ujenzi wa mfumo huo ni kuhatarisha usalama wa taifa.
Maoni sawa na msimamo uliochukuliwa na Marekani kuhusu vifaa vya kampuni hiyo. Uamuzi huo wa Uingereza unamaanisha kwamba ni marufuku kwa makampuni nchini humo kununua vifaa kutoka kwa kampuni hiyo ya Huawei baada ya mwisho wa mwaka huu. Uamuzi huo hata hivyo umepelekea wasiwasi kwamba huenda Uingereza ikaanza kulengwa kwa mashambulizi ya kiudukuzi yanayodhaminiwa na China sawa na yale yaliyotokea mwezi uliopita yaliyoilenga Australia na kupelekea hali ya taharuki kutanda kati ya nchi hizo mbili. Maafisa wa China wakiwa ni pamoja na balozi wake nchini Uingereza wamekuwa wakionya kwamba hatua kali zitachukuliwa iwapo kampuni ya Huawei haitaruhusiwa kushiriki katika ujenzi wa mfumo huo wa mawasiliano wa 5G nchini Uingereza.
We have tried our best to tell the story of Huawei, but we cannot control the end of the government decision.
Tumejaribu kila tuwezavyo kuelezea kuhusu Huawei, lakini hatuwezi kudhibiti uamuzi wa serikali.
I heard there's a lot of
Tumesikia kuna tetesi nyingi, lakini tuko tayari kwa lolote lile.
speculation, and we are ready. We are ready to any scenario.
Nafikiri Huawei itaendelea kuimarika.
Huawei ni moja ya makampuni makubwa zaidi ya teknolojia ya China ambayo yanapata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa serikali ya Rais Xi Jinping. Makampuni mengi ambayo yamekuwa yakishirikiana kibiashara na Huawei yamesema pia yalishangazwa na hatua hiyo ya Uingereza ambayo ni tofauti na ahadi iliyokuwa imetolewa mapema mwaka huu kwamba ingeendelea kushirikiana na Huawei kwa njia moja au nyingine. Sasa inabaki kuona iwapo hatua hiyo itaathiri mipango ya uzinduzi wa mfumo wa 5G katika sehemu zingine duniani. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo ya teknolojia, ama kwa hakika ni yenye uchambuzi ya kinifu. Basi mtangazaji, kujua mengi zaidi kuhusiana na janga ambalo ama kwa hakika limekumba dunia COVID-19, endelea kufuatilia matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC, na nitake tu kukuarifu kwamba Julai 20 tutakuwa na mdahalo maalumu tukiungana na wataalamu mbalimbali kutoka kote ulimwenguni kwa ajili ya kuangalia tu mwendelezo wa COVID-19, tuishije na corona. Na miongoni mwa habari pia tulizokuwa nazo siku ya leo kwako wewe msikilizaji, ambapo pengine ungetaka kidokezo tu, ni kuhusu shirika la ndege la KQ nchini Kenya limeanza safari zake za ndani hivi leo. Lakini vile vile kampuni ya Marekani ya kutengeneza kompyuta na simu ya iPhone Apple imepata ushindi mkubwa katika mahakama ya Umoja wa Ulaya ambayo imeamua kwamba kampuni hiyo haina haja ya kulipa kodi ya miaka ya nyuma yenye thamani ya dola bilioni 15. Ni hayo tu siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote, naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.